Hey, habari, leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuangalia kitu kingine. Tunaendelea na mada yetu ile ya kujisajili kwa ajili ya kuweza kuwekewa umeme. Kama jinsi ambavyo nilivyofundisha katika vipindi vilivyopita, na leo tunakwenda kuangalia kipindi kingine ambacho leo tunakwenda kuangalia ni namna gani utaweza kujua maombi yako ya kuwekewa umeme yamefikia wapi kule Tanesco. Umeona? Kwa pale tuliona jinsi ya kufanya maombi. Umeona? Tukaona kwamba ukishafanya maombi pale unatakiwa uchukue ile application number ambayo Tanesco amekutumia. Ukishachukua ile application number unamtumia au unampa mkandarasi kwa ajili ya kuweza kufanya kujaza taarifa zako za nini, za wiring. Kwa mkandarasi akishakuwa sasa amejaza sasa, ameshapata ile application number yako, kaja kwako, kaangalia wiring, kajiridhisha, kajaza taarifa zote sasa online na kukamilisha na kusubmit sasa. Akisha submit kule pia tena utapata ujumbe. Ukishapata ujumbe, ule ujumbe utasema kwamba mkandarasi uliomtumia ameweza kujaza taarifa zako zote kuhusiana na wiring yako. Kwa hiyo kuwa tayari muda na saa yoyote kwa kuweza kwa surveyor kuja kusurvey na pia kuweza kupata control number. Kwa hiyo sasa tunakwenda sasa kuangalia, je, ni kweli process zote zilifanyika, fomu ilitoka, baada ya kutoka mkandarasi alitimiza, mkandarasi alijaza taarifa zote, umeona. Kwa hiyo sasa leo tunakwenda kuangalia ni namna gani unaweza ukajua maendeleo ya maombi yako ya kuwekewa umeme Tanesco. Kwa hiyo ni kama kawaida yetu tunachokifanya, wewe unachokifanya unaenda kwenye website ya Tanesco, utapitia browser ya Chrome. Umeona? Ukishapitia browser ya Chrome itafunguka hapo. Hiyo ndo Chrome yetu. Umeona? Kwa hiyo utabonyeza hapo kwenye search, utaandika ni connect Tanesco, utaiona hii hapa imetokea, ni connect Tanesco. Hii hapo uta click hiyo, ni connect Tanesco. Kisha click itakuwa imefunguka. Ikifunguka unabonyeza tena kwenye hii ya kwanza, ni connect home Tanesco. Kuna unabonyeza. Kisha bonyeza itafunguka. Itafunguka hapo, subiri ifunguke. Subiria. Ya, imeshafunguka. Kwa hiyo hii hapa ndiyo homepage yao ya website ya maombi ya kuwekewa umeme ya Tanesco. Kwa hiyo tuliangalia hapa kwenye new application, hapa ndio ile hatua ya kwanza ambayo uliofanya kwa ajili ya kuweza kujisajili. Hii ndio application status. Hapa sasa ndio kwenda kuangalia hali ya maombi yako, application status. Umeona? Hii ni list of contractors ambayo tayari tushaifanya, tushaona jinsi gani unaweza kuwapata macontractor, yani wakandarasi ambao wamesajiliwa na Tanesco tuliona. Leo tutakwenda kuangalia hapa. Baada ya kukamilisha hatua zote, umeshajisajili, afu ukapata application number ukamtumia mkandarasi. Baada ya kumwangalia kwenye list ya macontractor, mkandarasi akajaza taarifa zako akakamilisha, akasubmit Tanesco. Wewe ukapokea message kwamba ukae tayari kwa ajili ya surveyor kuja na kupata application number na kupata control number. Je, ni kweli hiyo process ndio imeshafikia huko kwamba imeshakamilika mpaka hatua ya wewe kukaa na kusubiria surveyor? Kwa hiyo ili kuweza kujua hiyo, unakwenda kuangalia hali ya maombi yako kwenye mtandao wa nini wa Tanesco. Kwa unabonyeza hapa kwenye application status. Unabonyeza hapo. Itafunguka hapo. Hapo ina search. Ya, umeiona hiyo? Hii ni application status. Check application status. Use below box to search the progress of your application. Kwamba hapa sasa ndo unaangalia sasa maendeleo sasa ya maombi yako yakoje kule Tanesco. Kwa hichi kibox cha kwanza kimeandika kwamba application number. Application number ndio utaandika ile application number ambayo utakaotumiwa message na Tanesco. Hapa kwa mfano sisi application number yetu hii hapa ni hii hapa. Ni 16 16 05 24 dash 24 dash 06 60. Baada hapo utaandika mobile number. Mobile number ni ile namba yako ambayo ulitumia kwa ajili ya kujiandikisha, ambayo sisi tutaweka ni 06 23 60 81 38. Baada ya kumaliza hapo ndo unabonyeza sasa, una click hiyo check status. Check status. Ukiangalia huku chini huku kuna maelezo ya kusoma ambayo unaweza kusoma ili kuweza kuelewa zaidi. Kwa hiyo hapo unabonyeza hapo baada ya kujaza. Ukibonyeza hapo unaiona jinsi ilivyotoka. Umeona application status. To view application status, correct returned application, quotation, receipt and download the application and the agreement for power supply form. Kwa hiyo umeona hapa kuna kitu kinaitwa status progress, maendeleo ya application yako. Imeandikiwa waiting assessment. Manake mkandarasi akishamaliza kujaza zile taarifa zako zote na akisubmit, TANESCO atapokea. Wakishapokea kuna kipengele ambacho kinafuata ambacho kinaitwa ni waiting assessment. Hii ambacho ni assessment. Ni ile application yako itafanyiwa assessment, wataiassess. Kuna mtu kule TANESCO kazi yake ni kuassess hiyo nini application. Akisha iassess ile application anaituma kwa surveyor. Mshaona? Akishaituma kwa surveyor maana yake sasa ndio surveyor ndo anakuja sasa kwako kuweza kufanyaje? Kusurvey. Kwa hiyo sasa maana yake maombi ya huyu hapa sasa maombi yake ni waiting for assessment. Maana yake ipo kwenye kipengele cha nini? Cha surveyor. Umeona? Kwa hiyo kama jinsi ambavyo akwambia kwamba kaa tayari kwa ajili ya surveyor, maana yake ndio hiyo hapo waiting for assessment. Usubirie sasa surveyor aje aweze kufanya nini hiyo assessment. Application category ndio new supply, application type individual, name ndio huyo hapo, TANESCO office ndio huyo hapo. Umeona paka hapo? Hapo kuna kipengele ambacho kinaitwa nini? Download application and agreement for power supply. Hichi hapa ni kama unataka kuelewa zaidi unaweza ukakidownload. Ukidownload kuna fomu fulani itatoka ambayo inaonyesha kwamba jinsi gani mkandarasi alivyojaza na wewe pia ulivyofanyaje, ulivyojaza. Lakini hapa nakwenda kukuonyesha hii, maana yake ukishaona tu hivi, maana yake hii ni hatua ya mwisho ambayo wewe unabidi usubirie kulingana na message uliyofanyaje, uliyoipata. Kwa maana hiyo hali ya maombi yangu kwa sasa hivi ni kwa ajili ya nini? Ya kumsubiria nini? Surveyor. Ndio maana nakuandikia waiting for assessment. Ingekuwa haipo hii hapa, ikiwa wameandika pending. Pending maana yake sasa ma application yako wewe bado kuna vipengele bado haijafanyaje, haijakamilisha. Ukiona imeandika waiting for assessment, maana yake vipengele vyote umeshafanyaje, ushakamilisha. Kwa hiyo hapo unaweza ukakaa kwa kutulia kwa kuweza kumsubiri nani? Surveyor, na unakuwa kabisa na uhakika kwamba kumbe maombi niliyofanya yameenda vizuri na yamekamilika. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi ambacho naweza kukusihi na kuomba uweze kulike, kushare, kucomment pia na kugonga hicho kitufe cha alama ya kengele ili uweze kusubscribe, uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Ukifanya hivyo unakuwa umetusapoti sana. Maana yake tunaendelea kupata moyo wa kuweza kuandaa vipindi vingine ili tuweze kuelimishana mambo mengi zaidi ya kuhusiana na masuala ya electrical issues. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini usisahau kabisa, usisahau kusubscribe ili uweze kututia moyo kuendelea na vipindi vingine vijavyo. Kwa hiyo mjiandae kwa vipengele vingine na vipindi vingine vizuri vinavyokuja. Asanteni, asanteni sana.